Mambo mawili matatu pale, tutaomba. Mtakatifu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na hata vile visivyoonekana, ni nafasi njema sana ambayo umetupa katika siku hii, ikiwa ni siku ya tatu ya juma, kusudi tukajifunze mapenzi yako, tukajifunze Bwana namna ya kuwa na afya njema na miili iliyo na afya. Nena kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi sana kuielewa, nasi hatutasahau kulisifu na kulinua jina lako, kwani wewe ndiye Mungu mkuu, muumbaji na Bwana wa mabwana. Tunaomba hili kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, tunaomba hata kuamini.
Amen.
Amina. Asante. Naomba tuweze kufanya utangulizi kidogo. Naomba tufanye utangulizi kidogo, maanake siku zote vema watu wakaelewa. Msomaji, jina lako nani?
Naam. Jina langu ni Kevin Kiplagat, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi.
Ndiyo. Asante, barikiwa. Jina lake ni Kevin Kiplagat, nami langu jina ni Collins Muchui siku zote, na tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwalimu wangu, naomba tuweze kuelewa mambo mawili matatu.
Naam.
Nipeleke katika kitabu cha Yeremia. Yeremia alifanya kazi fulani humu duniani ambayo ni kazi ambayo pia watu watakaoishi siku za mwisho lazima waifanye. Kwanza tunaanza na 1:9 ambalo ndio milango. Anza mwalimu.
Yeremia 1:9.
1:9. Ndio, nipe habari.
Wacha nikupe habari sahihi. Inasema,
Ni Yeremia 1 mstari wake ni wa 9. Bwana akafanya nini?
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake,
akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu.
Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia nini?
tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Twende mstari wake ni wa 10.
Angalia.
Asante, ati hapo. Kwa hivyo tunaona Bwana ana uwezo wa kutia maneno yake kinywani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia hapo mwalimu, usitoke hapo, ulipeleke katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili 23 mstari wake ni wa 2. Mungu ana uwezo wa kutia maneno yake kinywani cha watumishi wake. Mungu ana uwezo wa kutia neno lake kwa midomo ya watumishi wake, ya manabii wake, ya mitume wake. Kwa mfano, huyo ni Yeremia tumemwona hapo mwalimu.
Naam.
Nataka tuende tuone mwingine ambaye anaitwa Daudi. Nipe habari 23 mstari wake ni wa 2, kitabu ni cha Samueli wa pili. Nipe habari mwalimu.
Samueli wa pili 23 mstari wake wa pili.
23. Sawa, nipe habari.
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu,
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu
na neno lake likawa ulimini mwangu.
na neno lake likawa ulimini mwangu. Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mungu anaweza kunena kwetu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, na kisha akaweka maneno yake ulimini mwetu, kinywani mwetu, kusudi tulete ukombozi, kusudi tulete habari njema, kusudi tulete fundisho la kweli. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Kwa mfano sasa turudi pale Yeremia. Sikiza kazi ya Yeremia, na hii ndiyo kazi ambayo wahubiri wote wa kweli wa Mungu lazima waifanye. Nipe habari, mstari wake ni wa 10. Yeremia 1 mstari wake ni wa 10.
Inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Haya, nipe. Mungu anaambia Yeremia, angalia hivi leo nimekuweka juu ya mataifa na ya falme, ili nini?
ili kung'oa na kubomoa
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu
na kuharibu na kuangamiza,
na kuangamiza, ili kupanda, kujenga. Asante, twende.
ili kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kupanda. Mungu anapotaka kuleta habari njema, Mungu anapotaka kuleta mwanzo mwema, Huanza kwanza kwa kung'oa, kuharibu, kuvunjavunja na kung'oa, ndiposa akaweza kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi, wakaaji wa Embassy, hatujakuja kwa ujumbe ambao tutakuja tupate kitu kilicho kibovu kisha tukipake sukari ama tukipake rangi. Wapo watu wengi wanaosema punda aliyepakwa rangi bado yabaki kuwa punda. Unaelewa mwalimu?
Naam.
Kwa hivyo sisi hatujakuja kupaka kilicho kibaya tukakirembesha. Hoja yetu ni kwamba tuweze kubomoa kilicho kibovu na kile kilicho chema tuweze kukipanda na kukijenga kikiwa kimedhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, nitakapokuwa natembea katika haya fulani za Biblia, nitakapokuwa natembea katika mtazamo fulani wa magonjwa, usinichukie kwa sababu ya kuharibu chakula chako, usinichukie kwa sababu ya kukemea mavazi yako, usinichukie kwa sababu ya kupingana na mwelekeo wako, kwa sababu ikiwa Bwana ametia maneno yangu kinywani, hainipasi mimi nikanyamaza.
Amen.
Wanielewa mwalimu? Na tena wasemao Waswahili husema mtumwa hauawi.
Naam.
Manake sio ujumbe wake. Labda angeulizwa unataka kwenda ama hutaki, yeye angesema tafadhali naomba unisamehe, ni radhi, siwezi nikaenda. Kwa hivyo mtumwa hauawi. Ujumbe alionao yampasa awe mwaminifu, aweze kuupasa jinsi ulivyo. Mwalimu wangu, wacha nipeane mfano kwa Ezekieli. Ezekieli, tunaweza tukaenda Ezekieli 33 pale. Mungu anaweka walinzi, anawapea ujumbe, lakini zaidi ya kuwapea ujumbe anawapea pia ilani ama onyo. Piga pale mwalimu, ni 33, kitabu chake ni cha Ezekieli, sijui tuanzia ya kwanza ama ya tatu.
Nimefika pale
Tuanzie wapi mwalimu? Anza tu ya kwanza.
mstari wako wa kwanza.
Sawa, nipe habari.
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likamjia nabii Ezekieli kusema, mwanadamu,
mwanadamu, sema na wana wa watu wako,
sema na wana wa watu wako, uambie nini?
uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi,
Hapo Mungu atakapoleta upanga juu ya watu wa nchi,
watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao
watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao
na kumweka awe mlinzi wao,
na kumweka awe mlinzi, na kumweka awe mlinzi, sawa.
ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
Ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
apiga tarumbeta na kuwaonya watu.
apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi
Basi mtu awaye yote aisikie sauti ya tarumbeta,
mtu awaye yote isikie sauti ya tarumbeta,
wala
wala hahonywi, ni aonywe ama ni aponywe, wala haonywi.
haonywi, upanga ukija na kumwondoa,
Upanga ukija na kumwondoa
damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
mwenyewe, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Hivi kwamba, wacha niweke kwa lugha ambayo itakuwa nyepesi zaidi, kwamba mimi ama walinzi wengine ambapo tunajua wahubiri ni walinzi, nikiona hatari inayotangulia kisha nikapiga tarumbeta nikaonya watu, nikawaambia tafadhali, ipo ajali, ipo hatari inayokuja, watu wakasikiza, lakini wakapuuza. Maangamizo yatakapokuja, Mungu atasema kwamba damu yake imo juu ya huyo mtu mwenyewe. Lakini twende, endelea ulipoachia watano.
Mstari wake wa 5, alisikia sauti ya tarumbeta,
Kwa sababu alisikia sauti ya tarumbeta ama sauti ya onyo,
wala hakuonywa,
wala hakuonywa,
damu yake itakuwa juu yake.
damu yake itakuwa juu yake. Fungu la sita.
Bali mlinzi akiona upanga unakuja,
Bali mlinzi akiona upanga unakuja,
kama apigi tarumbeta,
kama hapigi tarumbeta kuonya watu, twende,
wala watu hawakuonywa,
wala watu hawakuonywa
na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao,
miongoni mwao, na upanga ukaja ukamwondoa mtu yeyote miongoni mwao,
ameondolewa huyo katika uovu wake,
mtu huyo ameondolewa katika uovu wake, na hivyo damu ya nani itadaiwa kwa nani? Nipe habari.
lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo.
Asante. Lakini damu ya aliyeangamizwa itahitajika itoke katika mikono ya mlinzi. Wanielewa mwalimu? Kwa hivyo nimesema kwamba mtumwa hauawi.
Na siku zote mtumwa akiulizwa iwapo atumwe ama asitumwe, kwa mambo mingi na kwa urahisi atasema naomba, ikiwezekana, nasihi niepushwe. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Lakini kwa sababu ujumbe huu ni mzito na lazima tuweze kupeleka, it is a life and death message. Ni ujumbe ambao unaokoa ama unafisha, unaukubali unakuokoa ama unakataa unakufisha. Kwa nini mwalimu? Yeremia 22:29 analinganisha neno la Bwana, analinganisha na nyundo inayovunjavunja. Mwalimu, sijui kama utakuwa umefika pale Yeremia 22 nadhani 29, kama itakuwa 23, hebu fika pale,
Naam. 22
nadhani 29 pale.
mstari wa
Anasema neno la Bwana ni kama nyundo. Umeipata mwalimu? 22 29, sijui hapo.
hilo
Henda 23 29. Nasema neno la Bwana ni kama nyundo. Ninapojaribu kuikumbuka iko Yeremia hapo
Yeremia 22, 22, 29,
ama 20
23, 29.
23 29. Asante, barikiwa. Asante, barikiwa.
linasema,
23 29 kidogo kulipotea. Sawa, nipe habari.
je, neno langu si kama moto,
Je, neno la Mungu si kama moto?
asema Bwana?
Achia hapo kidogo mwalimu niulize. Moto ni kitu kibaya ama kitu kizuri?
Kizuri.
Kitu kibaya.
Kitu kibaya. Moto pia na mimi nitasema ni kitu kizuri. Moto ni kitu kizuri, maana yake tutatumia moto kuivisha chakula tukala.
Wako kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutatumia moto tukauwasha kusudi uweze kutupa joto, kweli ama uongo? Lakini huo moto unaweza ukatumika kuteketeza. Wanielewa?
Naam.
Wanielewa?
Naam.
Sasa tuanzie tukiwa na hiyo katika akili zetu, tuende.
Je, neno langu si kama moto,
Je, neno la Mungu si kama moto?
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo
Asema Bwana. Ehe. Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
mawe vipande vipande?
Asante, barikiwa. Kwa neno la Mungu ni kama moto, moto ulao. Neno la Mungu ni kama nyundo, nyundo ivunjavunjao. Kwa hivyo vitu vingi huenda ikawa kwako huo moto utakuwa wa heri ama wa hofu. Moto huo bado unatumika kusafisha dhahabu, unanielewa? Wakristo wanapitia majaribu ili wawe safi. Wenye dhambi majaribu ya kiroho inakuwa ni kama laana, wanielewa mwalimu? Kwa hivyo neno la Mungu ni kama moto. Neno la Mungu linaweza likawa ni baraka kwako ama ukalipinga likakuchoma. Asante. Tukiwa na hiyo basi, jumbe nitakazokuwa nikizisema hapa nadhani zitatusaidia. Mwalimu, siku ya leo nataka nieleze magonjwa mawili matatu.
Naam.
Leo sitaki kuingia sana katika hii philosophy, lakini ile fungu lazima tulirudie siku zote, Mika 5:5. Kwa hivyo nataka nieleze mambo mawili matatu kuhusu magonjwa mawili na kisha niweze kuonyeshana jinsi ambavyo watu wanatesa miili yao. Wanafanya nini mwalimu?
Wanatesa.
Wanatesa miili yao. Wajinga, wapumbavu, ndivyo Biblia inasema, wapumbavu wanatesa miili yao. Fika pale mwalimu,
Kitabu ni Mika 5.
5:5.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu
Na mtu huyo atakuwa amani yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
na kuyakanyaga majumba yetu,
na kuyakanyanga majumba yetu,
hapo mtaondokeshwa wachungaji 7
hapo mtaondokeshwa wachungaji saba ambao tulisema ni 7 pillars of our faith na wanane na wakuu wanane.
na wakuu 8.
Tukasema wakuu wanane ni 8 laws of health. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna swali hili niliuliza, lakini naomba tu tena niulize, labda kuna moja kuwepo ama labda leo litakuwa na maana ya uzito kuliko ile siku. Mwalimu,
Naam.
jina mkuu katika Biblia ya Kiingereza inawaita principal man.
Kweli.
Principal man.
Kweli.
Nikisema mwalimu fulani ni mtu principal, namaanisha ni mtu mlegevu, namaanisha ni mtu wa kuchekacheka, namaanisha ni mtu ambaye labda afahamu anachokifanya.
Hapana. Hapana. Hapana.
Nikitumia jina principal, namaanisha ni mtu mwenye sheria fulani, ni mtu mwenye masharti fulani, ni mtu mwenye ukali fulani, ni mtu mwenye misimamo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukikuja kwa Kiswahili tuseme jina mkuu. Nikauliza kama mkuu anaweza akakwambia umfanyie kitu na wewe ukampuuza tu, ukamcheka. Anakwambia tafadhali, jamani kuja hapa. Na wewe unaanza kusema siwezi. Ukaanza kumchekesha. Ni jambo la manufaa, ni jambo lenye akili?
Hapana.
Inamaanisha mkuu, principles they must be followed, maana zina consequences zake. Ni masharti fulani, sio suggestion, sio maoni, sio ushauri, sio mwelekezo tu wa uhuru wowote, bali ni kama command, ni kama amri, ni amrisho. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Naomba nieleze jambo hili hapa. Kuna sheria za mwanadamu na kuna sheria za Mungu. Wanielewa? Ama wacha niseme kuna sheria za asili, natural laws and man-made laws. Kwa sheria za asili ama natural laws ni zile ambazo hazibadiliki, ni sheria ambazo zina madhara yake bila shaka. Sheria za mwanadamu ni sheria ambazo waweza ukazivunja na uende ukazika kunasa ukapata adhabu ama usipate. Nipeane example. Kuna kitu tunasema sheria za kanjo. Hiyo jina nikitumia kanjo linaeleweka vyema Kenya. Nikakuja hapa labda sokoni, ninauza vifaa vyangu na sijalipa tikiti. Tuseme ni watu wa mtumba. Nasema viatu wewe, viatu wewe, nauza nauza, sawa sawa, najipigia debe. Hata kama sijakata risiti na muuzaji aliye kando nami amekata risiti, yeye akatulia, wanunuaji ama customers waje kwake, na mimi sijakata risiti, nikashabikia mali yangu kwa sauti, nikaonyesha watu, ikawavutia. Kukata kwangu risiti, kutokata kwangu na kukata kwake hakuathiri uuzaji. Waelewa mwalimu? Wala hata nikauza bora kumliko. Kanza akikuja na kuja virago vyangu nakimbia. Akiondoka narudi tena. Hiyo ndio tabia ambayo tunaiona mijini. Waelewa? Kwa hivyo sheria za kibinadamu huenda ukazivunja, upatikane ama usipatikane, madhara sio lazima. They are arbitrary to some extent. Arbitrary. Lakini sheria za asili, sheria za kimaumbile, ikiwemo na hata pia sheria za Mungu, amri za Mungu na sheria zile za asili, sheria pia za afya. A single attempt to break them, they will get you punished with no exception. Jaribio tu la kuivunja utapata adhabu yake pasi na kuwepa. Waelewa mwalimu?
Naam.
Nikapeana mfano huu darasani. Wacha nipeane. Kuna manyumba pale, mwalimu wangu unaweza labda ukaashiria. Kuna majumba pale na mtu akapanda kwa paa, nielewe. Mtu akapanda kwa paa, mzee ama kijana kama mimi ambaye ako na hekima ya force of gravity. Nikasema mimi ni mjimnasi kama mimi ni mtu mwenye ujuzi. Nikajirusha kaa, huenda mguu ukavunjika nikipatana na jiwe ama nianguke vibaya, sio? Nilielewa kwamba kuna force of gravity lakini nikaipuuza. Mtoto mdogo naye asiyejua force of gravity, mchukue ni wako mtoto wa miaka 3, yeye na yeye hajui, anakuja kikimbia aruke. Mwalimu wangu nafikiria kwamba kwa sababu huyu mtoto, mimi nimevunjika mguu na nilikuwa nikitoa, mtoto atavunjika pia. Mtoto atavunjika, alijua ziko.
Naam.
Kwa hivyo haina ujue ama usijue, bado zinaendelea kufanya kazi usiku na mchana 24 hours. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Na vile ambavyo nitaanguka niumie kama nitapata jiwe, vivyo hivyo mtu aliye Marekani akiruka kiwango hicho hicho apatane na jiwe ataumia vivyo hivyo. Wanielewa?
Naam.
Lakini sheria za binadamu unaweza ukapata hapa Kanjo analipa 50, ukienda Nyeri wanalipa 100. Kwa hiyo ni sheria zinazobadilika badilika. Lakini sheria za Mungu, kuvunja sheria moja inaleta uzito huo huo na adhabu hiyo hiyo pasi na kuiepa. Wanielewa?
Naam.
Kwa hivyo kuna mtu ambaye atapuuza aseme wao husema, wao husema usile, wao husema usivae, wao husema ni mambo yao. Kwa hivyo umepuuza kuyasikia.
Kutosikia kwako na kusikia kwako I affect the consequences. Unaelewa? Ikiwa mtoto akianguka ataumia na mtu mzima akianguka ataumia, I affect the consequence. Kwa hivyo kwa uzuri, kwa neema ya Mungu, kwa fadhili zake na neema na upendo, ni vyema uzijue ili uweke consequence. Wanielewa?
Naam.
Wanielewa? Kwa sababu hata usipozijua lazima zitakuadhibu after all. Nipeleke katika Hosea. Hosea 4 mstari wa 6, labda niweze kukoroga kidogo tuweze kuwa na mahali pa kukanyanga na kujenga hoja zetu. Hosea nimesema 4 mstari wake ni wa 6. Mungu anasema kwamba watu wangu, ninaposema watu wangu, jamani, Waislamu ni watu wa Mungu wasiomjua, wanaojifanya kwamba hawamjui Mungu. Najua sipendi kusema wasiomjua Mungu, ni kama pembe mdogo. Si ati alibadili sheria, kwa sababu sheria haziwezi zikabadilika. Alijaribu, anajaribu, haziwezi zikabadilika. Alijaribu, aliazimu kubadilisha majira na nyakati na sheria za Mungu, hawezi kubadilisha. Kwa hivyo Waislamu ni watu wa Mungu.
Naam.
Natumia jina watu kwa sasa. Watu wanaojifanya wamjui Mungu ni watu wa Mungu. Kwa hiyo neno uongo kweli? Hata wachawi, waganga na wote ni watu wa Mungu. Maanake hakuna shetani hakumuumba binadamu yeyote, aliyewaumba ni Mungu. Sote tukatoka kwa Adamu. Haya, sasa nipe hiyo habari tukiwa na hizo habari kwa kichwa chetu.
Hosea
4 mstari wa 6 kitabu nimesema ni cha Hosea. Sawa, nipe habari.
inasema watu wangu
Ndiyo, watu wangu ama dunia nzima ama watu wote niliowaumba,
waangamizwa
watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa.
Kwa hivyo watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Naye Mungu anasema kwa sababu wamekataa maarifa, naye atawafanyia nini?
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe.
mimi nami nitakukataa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
God is a reasoning God. God is an intellectual being. Mungu ni kiumbe ambaye anataka tuwaze pamoja, ni kiumbe ambaye ana uwezo na ana mafikara. Kwa hivyo ikiwa utakataa kuwaza pamoja na Mungu, Mungu atakosa njia ya kukueleza. Maanake Mungu hawezi akakulazimisha, ni kinyume na sheria zake. Kwa hivyo kwa sababu umekataa hekima, kwa sababu umekataa kusikiza ambayo ingekuwa mbinu pekee ya yeye kunena na wewe, Mungu basi itambidi aachane na wewe, atakukataa wewe. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Kwa hivyo mambo haya yote ninaposema watu wasile nyama, ninaposema watu wasinywe maziwa, watu wasitumie sukari, na nikapeana sababu ambazo ni za kisayansi, nikapeana sababu ambazo ni za kibiblia, sisemi kwa chuki kuwachukia ninyi, sisemi ili kuwakandamiza nyinyi, bali ni kwa upendo mwingi ili mpate maarifa na muweze kupendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nigusie ugonjwa wa ulcers. Ugonjwa wa ulcers. Nimepata habari kwamba ni ugonjwa ambao umesumbua watu wengi sana mahali hapa. Ulcers ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Aya, utajuaje uko na ulcers? Ulcers utajua unazo wakati ambapo daktari ama wewe mwenyewe ukaanza kujinyima vyakula fulani. Kama sukuma wiki, ukasikia mimi sikuli sukuma wiki, mimi sikuli hiki. Mwalimu, nipeleke katika kitabu cha Zaburi.
Naam.
Zaburi, nimesema ni Zaburi, naomba unipeleke Zaburi na nijaribu kulipata lile fungu 107 anzia mstari wake wa 17. Zaburi 107 anzia mstari wake wa 17. Inasema wapumbavu hujitesa, hujitesa na wajitesi ovyo ovyo ni kwa kukula. Nipe habari mwalimu.
Zaburi 107 mstari wake 17 inasema, wapumbavu, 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 wapumbavu
Aha, sawa, nipe habari. Ndio. Werevu, wenye akili, wapumbavu.
Kwa sababu ya ukosaji wao
Kwa sababu ya ukosaji wao
na kwa sababu ya maovu yao
na kwa sababu ya maovu yao ufanya nini?
hujitesa, hujitesa, hujitesa.
Ufanya nini? Asante, tulia. Ni angalau ukuwe jambo la hekima kujifurahisha, ukuwe jambo la hekima ama la busara pia kujichekesha. Wanielewa? Nikaona kijana fulani anajinyoa makwapa, kwa hivyo anajichekesha. Angalau ni kitu ya kufikiria kidogo, unaona? Kwa sababu labda ni raha yake anajitafutia. Watu husema ni furaha ya paka kukalia mkia. Unajinyoa makwapa, kwa hivyo alikuwa akijinyoa anacheka. Wanadhani wanielewa, lakini ni ukweli wale mpumbavu kujitesa. Sijui unanipata mwalimu? Unajitesa kivipi? Twende 18.
Ninasema nafsi zao zachukia kila namna ya chakula.
Ndiyo. Oh, kumbe wapumbavu ni wale ambapo nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Unasikia? Samahani kidogo hapo nitakukwaza, ile alikuwa lengo langu. Naomba msamaha kwa sababu huenda kuna kakwazo miongoni mwetu, lakini hilo sio lengo langu. Nasikia mtu amekuja kwa umepika nini? Nimepika chapo. Kitoweo ameanza kuulizia mbosho. Umepika nini? Ugali. Kitoweo siku. Sisi umepatana na watu kama mwalimu. Wanachukia kila namna ya chakula, hata chakula ambacho Mungu anasema kitoke chini. Unajua Mungu amesema chakula kitoke chini.
Naam.
Umepika nini? Mimi leo nimepika, nimekaanga, nimekula, nimetengeneza ndizi. Niko na acid. Nakosa kama watu wamekuwa gari ziko na battery. Acid. Mwanadamu ako na acid. Kuna hatari. Kuna hatari sana mwalimu wangu. Sawa, twende. Nafsi zao huchukia kila namna ya chakula. Mbosho hapana, sukuma hapana, nyanya woi woi woi. Nini? Kwa hivyo wanajitesa, na baada ya kujitesa nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Twende.
Wameyakaribia malango ya mauti,
Okay. Wakati ambapo daktari ataanza kukuambia mbosho kando, sukuma kando, nyanya wachana nazo, ndizi usikule. Umekaribia wapi mwalimu?
malango ya mauti.
Wewe na kaburi mnaangaliana, umezikaribia, umeweza kupiga hatua. Sio maneno yangu, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilisema Biblia ina kila jambo tunalolitaka. Kwa hivyo tumeona kwamba wapumbavu hujitesa kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao. Kwa hivyo nimesema ulcers ni vidonda vya tumbo, na watu wengi ambao wako na ulcers utakubaliana na mimi, sukuma kando, mbosho wengi wakuli nini, wameanza kuchukia kila namna ya chakula, kila ambacho Mungu alisema ni chema sana. Sijui kama hiyo lugha unaipata. Mungu anasema na baada ya kubaliana kwamba kilikuwa ni chema sana, kilikuwa ni kitu chema, lakini unaanza kukichukia. Lazima kuna jambo ambalo limeenda makosa. Kwa hivyo tiba hiyo itatoka wapi? Mstari wa 20 una tiba. Malizia. Sawa mwalimu, nipe habari. Tumeona wapumbavu huchukia hujitesa kwa kukula na kukunywa, na ndio maana wanachukia kila namna ya chakula. Haya, endelea pale ambapo uliachia mtumishi. Ulikuwa mstari wa 18.
Naam.
Sawa, endelea na mstari wa 19 alafu 20 tuone tiba sasa. Nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwamba baada ya kukaribia mauti, ukijua na ukikubali umlilie Mungu. Ufanye nini mwalimu?
Kumlilia Mungu.
Umlilie Mungu, unyenyekee, atafanya nini? Sawa, soma sasa. Anzia 19.
29.
Ndio.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, naye Mungu akawaponya
akawaponya na shida zao, na shida zao.
na shida zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunapomlilia Bwana, hata kama tutakuwa na upumbavu, ataanza kutuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hata kama umenyima kutumia sukuma wiki, umenyima kutumia mbosho, kutumia sijui ndizi, rabonia wakuli, Mungu anasema nini? Raboni ni sweet potatoes kwa wakati wa Kikuyu kunao wali. Kwa hivyo Mungu anaweza kwa kumlilia akakuponya. Malizia.
20.
Ndiyo,
Hulituma neno lake
Mungu ulituma neno lake. Ndio maana nilisema nimekuja hapa kubomoa, nimekuja hapa kubomoa, kung'oa, kukanyanga, kuua. Ulituma neno lake
huwaponya,
na neno hilo huwaponya. Sawa, umemaliza?
huwatoa katika maangamizo.
Huwatoa katika maangamizo. Maana yake kama uko katika hali ambapo unachukia kila namna ya chakula, uko katika maangamizo. Sawa, umemaliza?
Nimemaliza.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo ili tupate tiba ya ulcers, Mungu anashauri kwetu. Nipeleke katika kitabu cha Mithali 3 anzia mstari wake wa 5, nipe habari. Mungu ana suluhisho kwa wakaaji wa Embassy wenye magonjwa mbalimbali. Nalo hili suluhisho isipokuwa kwamba lazima tulisikize na kisha tujishushe, Mungu aweze kunena kwetu, atulipati. Anzia 3 mstari wa 5, kitabu ni cha Mithali, sikiza mpaka 8.
Inasema,
Haya, nipe habari.
mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
Tunaambiwa tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Unajua mwalimu, wapo watu wengi, mtu amekuja ameugua, unamuuliza unakunywa maji kiasi gani, unakula namna gani? Ukianza kumwambia kunywa maji kiasi gani, anasema hapana, hiyo siwezi, hiyo haiwezekani, hiyo hata mama yako mwenyewe hawezi akamaliza. Unaelewa? Yaani umeweza kuambia sasa yeye amekwenda anataka kujipea dawa. Kwa hiyo maana tunaambia tumtumainie Bwana sana na tusizitegemea akili zetu wenyewe. Sawa, tuende.
Naendelea, katika njia zako zote mkiri yeye,
Haya, nipe habari. Katika njia zako zote umkiri yeye,
naye atayanyosha mapito yako.
naye atayanyoosha mapito yako. Mwalimu, katika njia zetu zote tumkiri yeye.
Naam.
Njia, shika hilo jina njia. Njia zetu zote, afya, njia ya afya ni njia, kwa ulaji ni njia.
Naam. Naam.
Kwa wasomaji wanaweza kaandika Psalms chapter 67 verse number 2 nasema, ama ukianzia mstari wako wa kwanza Psalms ama Zaburi 67 mstari wako wa kwanza wa pili nasema, God be merciful to us and bless us and cause thy face to shine upon us, that thy ways may be known upon the world, thy saving hand among all nations. Thy way, thy saving hand. Asante, twende. Nipe habari mwalimu.
Mstari wa 7.
7 na 8 sasa tumalize.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana
mche Bwana ukajiepushe na uovu.
ukajiepushe na maovu, ndipo
Itakuwa afya mwilini pako
itakuwa afya mwilini pako
na mafuta mifupani mwako.
na mafuta mifupani mwako. Asante, barikiwa mwalimu. Kwa hivyo kwa kumtii Bwana na kuacha kuzitegemea akili zetu na kutii amri zake, kutii mausia yake, itakuwa afya miilini yetu na mafuta mifupani mwetu. Mwalimu, nataka sasa niulize sayansi, sayansi ya kweli.
Naam.
Mifupa ukuwa na mafuta ndani yake, mafuta hayo kwa Kiingereza inaitwaje? Bone marrow. Sawa sawa. Bone marrow ina nini? Kazi yake ni gani? Najua Biblia inasema, Biblia ukitaka kufunza afya ingia Bibliani. Ukitaka kufunza nabii ingia Bibliani. Ukitaka kufunza mambo ya engineering ingia Bibliani. Inasema kwamba mtu mjinga ndio hujenga ghorofa juu ya mchanga. Enda kwa engineers wote wanasema lazima wapime mahali wanapojenga. Biblia tena inasema mtu mwenye akili ajengi bila akaketi akapanga hesabu akaona kama pesa zake zatosha. Unaelewa? Enda kwa engineering wanasema accounting of the cost. Kwa hivyo mambo yote duniani yako katika Biblia. Ndio maana tumeona katika hilo fungu kwamba tuweze kumtii Bwana na itakuwa afya kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulcers namalizia, nimearifiwa muda umeenda, lakini pia kesho tutakuwa na bado tunazidi kupima watu blood pressure, kupima watu kama wako na diabetes, kupima watu BMI na pia kuwapea ushauri fulani kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa hivyo karibuni. Nataka kukutajia ulcers kisha niachie pale. Ulcers kinacholeta number 1 ni kukula usiku. Hiyo tulisoma Mhubiri 10 mstari wa 17. Kukula usiku inaleta ulcers.
Unakula alafu unalala. Tumbo kwa kuwa imetoka inamwaga acids nyingi kwa tumbo ambazo zinaenda mpaka zinasiaga kuta za tumbo. Tuko na membranes nne, ya ndani kabisa ni mucosa, ya pili ni submucosa, na hizo zingine mbili zinazofuata. Kwa hivyo inaanza kusiaga. Sababu ya pili ya ulcers ni mtu ambaye anaamka asubuhi anaenda kibarua bila kukula chochote, labda amekunywa maji ama amekunywa chai, lakini hajakula chakula, kisha akaenda kazini akafanya kazi, ametoka lakini hajakula kitu, inaleta ulcers. Sababu ya tatu ya kuleta ulcers ni stress. Kwanza hii tunafaa kuiangalia sana, kuwa na msongo wa mawazo. Jana na juzi tulisoma kuhusu kwamba tumtumainie Bwana. Unakuwa unawaza sana, inaleta stress. Sababu nyingine ya kuleta ulcers ni vijana na watu hawa kukula kula ovyo ovyo. Unapata mtu akipata chipo niwekee ya 20, mutura weka, mahindi kula. Kwa hivyo umefanya tumbo lako likawa ni kama choo. Tumbo lako kila wakati uchafu uchafu, sijui nieleze vipi, lakini umefanya tumbo lako likawa ni kama dumping site. Kwa hivyo hiyo pia inaleta ulcers. Na sababu nyingine labda ambayo nitatajia sana ni pale ambapo mtu anakula vyakula ambavyo vinaathiri mwili. Kwa mfano, kunywa pombe inaleta ulcers, na pia kula vyakula kama nyama na kutumia sukari, hiyo kwanza, na maziwa. Maziwa inaposiagwa inatumia nguvu nyingi, calcium kutoka kwa mifupa inaingia hicho chakula kiweze kusiagwa, na chakula hicho kikisiagwa, byproduct ya maziwa ni lactic acid. Kwa hivyo unaongeza asidi kwa mwili na ingine iko ya kutosha kusiaga chakula. Asante. Kwa hivyo nimeeleza hizo zikiwa sababu kubwa. Kwa hivyo ili ulcer siweze kukuondoka ni kurekebisha mambo hayo yote nimesema: usikule usiku, kunywa maji mengi, kama uko na stress, mtumaini Bwana, omba Bwana na kisha jaribu kupunguza. Kwa hivyo ukiacha hivyo umeanza kuitibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tiba ya ulcers ni tiba rahisi zaidi ambayo na la kushangaza, watu wengi wamekuwa ulcers zaidi ya miaka 3, wameenda hospitali lakini hawapati dawa. Tiba ya ulcers nambari namba 1 ni kuacha hizo mambo yote ambayo nimesema na kuwa na skip meals. Najua watu ulcers wanasema nitawezaje, lakini unaweza. Una skip meals sana sana supper, na badala yake unatengeneza salad ama alkaline juice. Utatumia nini? Kabiji na carrot kulingana na kiasi yako. Wanielewa mwalimu? Tengeneza salad ya jioni. Asubuhi ukiamka ama kabla hujalala hiyo siku, chukua kiazi waru. Wakikuyu tumebarikiwa na waru. Chukua kiazi cha kiwango cha mkono, kioshe vyema, kitakatakate huo ama ukigrate, kisha uweke maji baridi ndani ya hiyo kikombe, weka hiyo waru ambayo mmegrate, wacha ilale usiku kuto, na alafu utakapoamka anzia kwa kuiraukia na kuinywa. Hiyo inashusha kiwango cha acid kwa mwili na pia ina promote a lively and tunaita a generative layer of the stomach mucosa, inaanza kujirudisha tena, hizo vidonda zinaanza kupona. Wanielewa mwalimu? Hiyo ni tiba bora zaidi, lakini kama unataka kupona haraka zaidi, kuna tiba ingine ambayo japo ni kali kidogo, uende ukaijaribu. Kuna pilipili tunaita cayenne. Hiyo ni zile pilipili ndogo kabisa, wanielewa? Zile pilipili ndogo kabisa, ukipata imesiagwa ni afadhali, usipopata chukua zile pilipili ndogo kabisa ambazo zimeiva, chukua pilipili nne. Pilipili ngapi mwalimu?
4.
Inywe na maji. Kwa kuinywa hutasikia kitu, lakini ikifika tumboni itapasuka. Hapo minyoo na vidonda na nini zinapata kufagiliwa kwa muda wa saa 1 mpaka saa 3. Ukifanya hivyo siku 3 ukiwa umefast, hiyo ulcers inakwambia bye bye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitumia salad ambazo nimesema kwanza uachane na sukari kabisa tafadhali, ukitaka kupona. Na ninadhani nimetaja jambo lililokuwa muhimu sana kuhusu ulcers, na Mwenyezi Mungu anayetupenda sana anatuahidi uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu la mwisho tunapoomba 17 mstari wake ni wa 4, kitabu cha Yeremia 17:4, kitabu cha Yeremia. Tunapomaliza maswali yote mlionayo, tafadhali karibuni hapa. Tumesema kwamba matibabu Ni bure bilashi, consultation fee ni bure. Mungu alitupea bure, tumepeana bure. Kwa hivyo mko karibu. Sawa, nipe habari mwalimu.
17.
Nilikuwa nataka usome 17 mstari wa 4, lakini nipeleke 46:11 Yeremia, hiyo hiyo tu. Hapo ndipo tunapomalizia. Ni fungu la mwisho ili nikaweze kuwapisha walimu wenzangu nao wakachukua usukani na kutufunza mambo muhimu sana kuhusiana na ufalme wa mbinguni na pia jinsi ya kujiandaa. 46 mstari wa 11. Nipe habari mwalimu.
Inasema, panda uende Gileadi
Aje, panda uende Gileadi
ukatwae zeri.
ukatwae zeri. Gileadi ilikuwa ni shamba ambalo lilikuwa na vitu vya asili ambavyo vilikuwa vimepandwa kule Israeli, ama ilikuwa na natural remedies. Panda uende Gileadi ukatwae zeri, sawa.
Ee binti bikira wa Misri,
Ee binti bikira wa Misri,
unatumia dawa nyingi bure tu,
unatumia dawa mingi bure tu,
hupati kupona kamwe.
wala hupati kupona kamwe. Kwa hivyo ni ombi la Mungu kwetu sisi tupande tuende Gileadi. Gileadi ni mahali ambapo palikuwa na dawa zimemeezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kisha tukapate kupata tiba huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante na shukuru sana kwa muda ambao Mungu ametupa. Naomba tukaweze kuomba na kupisha walimu wengine ambao watazidi kutufahamisha mambo mengi kutoka kwa Biblia. Wacha tuombe. Tunashukuru Mtakatifu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Tumejifunza leo tukaona njia pekee ya uponyaji ni sisi kukubali neno lako jinsi lilivyo. Huenda likaja kama moto, moto huo ukatusafisha tukawa safi. Moto huo ambao unaangamiza wale wanaoupinga pia ni moto ambao unaweza kupatikana ili kuwasaidia wanaotii. Kristo, tumesoma dawa mbalimbali na mambo mbalimbali kutokana na amri zako, kutokana na neno lako, na moja yazo tukasoma jinsi ya kutibu ulcers. Ni kweli kwamba ni mpango wako ukapate kutuponya na ni mpango wako tukaweze kuwa na afya. Ombi letu ni kwamba wakaaji wa Embassy ukaweze kutupa moyo wa unyenyekevu, ukaweze kutupa moyo wa kukubali neno lako, nalo neno lako likatufahamisha kweli, maana ndilo kweli, na likapata kututakasa. Mbariki kila mmoja ambaye amelisikiza neno hili, likapate Bwana kuwa likimbadilisha maishani mwake, likileta uponyaji. Na tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, tunaomba hata kuamini.
Amina.
Amina. Wacha tupate kubarikiwa.